Tena na ukoli wako, ehe, shida nini?
Yaani Koli, mie niwazi hata kidogo. Anawaza tu ndoa ya dada yake.
Unatakiwa kuwa mvumilivu. Wanaume wana mambo mengi, atakuoa tu kama anakupenda kweli. Cha msingi wewe mpe tu muda.
Najua ananipenda, ila mi nampenda zaidi. Si unajua huu mtaa una wanawake wengi. Naogopa nisije nikampoteza.
Kuwa mtulivu kipenzi. Ndoa sio sherehe, ni maisha yanayohitaji utulivu.
Ehe. Bora gani nilivyokuona wewe chura.
We baba we, nani chura?
Wewe si chura tu kama chura wengine hapa mtaani. Wewe hujijui kama wewe chura hapa.
Haya, ulikuwa unasemaje?
Sikiza nikwambie wewe chura. Wewe si ndio chura ambaye unamshawishi mke wangu kufanya shughuli zisizokuwa na maana. Ndio chura ambaye unakaa na mke wangu unamwambia mambo yako ya kichura chura. Sasa nilichokuwa nakwambia, hayo mambo ya shughuli ambayo unamshawishi mke wangu afanye, kawashawishi chura wenzio na sio mke wangu mimi. Sijui umenielewa?
Yaani kusimama kote hapa, kumbe ulichokuwa nataka kukiongelea ndio hicho.
Yaani kweli chura utawajua tu chura. Sasa kwa hiyo uchura wako kama unajua mimi nitakutongoza, akili yako ndio imekutuma mimi nitakutongoza. Sasa mimi nakutongoza na uchura wako nakupeleka wapi?
Nikupeleke wapi? Mbona baba unapenda kujiongeza pakubwa sana eh?
Sikiza nikwambie. Kujiongeza pakubwa, kujiongeza padogo, hiyo utajua wewe. Ila mimi ninachokuonya na ninachokwambia, achana na habari za kumshawishi mke wangu kufanya shughuli. Siku yoyote, sehemu yoyote nitakaye kukuta na mke wangu, nitakufanya kitu kibaya. Vitu vilivyokuwa mwilini mwako vitakuwa halali yangu. Pua, masikio, sijui mgongo, tako, nini, kila kitu na kata kata, utumbo, maini na changanya. Familia yako itakuja kunililia kichwani. Tena ukome.
Nenda huko kaseme na mkeo, umeshindwa kumsema mkeo unakuja kuniambia mimi utaniweza?
Kaka. Bosi. Oa tajiri. Inakuwaje? Nauza sufuria bosi wangu kama unavyoona. Nakopesha lakini pia nauza. Sufuria hazina vipengele. Vipengele uje navyo wewe bosi.
Kaa chizi. Sasa mimi sufuria napeleka wapi? Mimi mwenyewe hapo unavyoniona, mimi mwenyewe nimelala hapa, sijui hata pa kwenda kula, sijui hata masufuria unasema mimi sijui nichukue masufuria sijui napeleka wapi.
Lakini blaza, sio lazima upikie wewe kwa sababu wewe mtu mzima bwana, una familia, watoto, wajukuu, shangazi, bibi, mjomba. Unaweza ukanunulia ukawapelekea kama surprise zawadi.
Bwana nisikilize bwana. Hebu nisikilize. Sawa? Mimi nakuta zangu hapa nimetulia tuli, nakula zangu upepo wangu wa Mungu. Sina shida na mtu. Unakuja na masufuria yako unaniuzia masufuria. Masufuria sasa naenda kumpelekea nani mimi naenda kupika masufuria bwana. Hebu unatoka.
Tajiri, hazina vipengele hizi tajiri.
Toka bwana, toka toka nichukue nini? Toka. Wewe toka masufuria yako bwana.
Amani ya Bwana iwe nawe bosi.
Tembea nayo wewe.
Kwanza nicheke shoga yangu, maana na ubuyu sijui kama utaweza kuula.
Nitauweza shoga yangu. Kikubwa si unalika tena ule wenye pilipili ndio mzuri.
Simami tunamekimbia na hela zetu za shughuli na karibia.
We usiniambie mpaka mtu anakimbia, mlikuwa wapi? Na Sauda anasemaje?
Hapa ninapokuambia shoga yangu, wanamtafuta. Ameenda kwake nakwambia amemkuta mume wake kaka nje kapauka pau na mindevu yake.
Hehe, shoga yangu, sio kwamba nacheka naona mazuri. Hey, maana mwaka huu dugu tutanyoshwa tari. Huyo kipini sio pii.
Acha uoga shoga yangu, jambo litafanyika. Sisi ndio timu kiuno bila mfupa. Upo.
Wewe usiniambie.
Yaani shoga yangu. Asante.
Hatari tu.
Shoga, mambo poa shoga yangu.
Unaonekana mgeni hapa mtaani kwetu.
Hey, ni mgeni ndiyo, lakini na kama siku mbili hivi, sio mgeni kivile, maana uko nyuma shoga yangu. Kwenye huu mtaa nishawahi kukaa kama mwezi hivi.
Oh, kumbe. Karibu. Maana hapa mtaani kwetu kuna matukio, utaweza.
Hey, mimi mwenyewe shoga yangu kwenye matukio hapa ndo mahala pake. Upo? Nitayaweza tena ninavyosikia hivi hapa mtaani pamechachuka, kuna makundi dada yanashindishana huko Vigoma, huko muziki. Hebu niambie.
Yaani, kumbe umeshajua.
Ndiyo.
Kuna makundi hayo kila mwaka lazima apatikane mshindi.
We, usiniambie.
Habari ndo hiyo.
Hey, sasa wewe timu gani?
Mimi timu Kipini. Sura mauzo, shape mali.
We. Hey, usiniambie shoga yangu, mambo ya shepu mali hayo. Mimi ndo mahala pake shoga yangu. Sema nini? Kuna mahali na wahi shoga yangu, baadaye tutaongea eh. Usijali. Nitakutafuta.
Mambo shoga yangu.
Poa za wewe.
Ah, mzangu salama tu. Shoga yangu siku nimeenda kwenye mkaa.
Ndiyo mwanamke kupambana shoga yangu.
Shoga yangu nasikia upande wa pili kimenuka.
Kuna nini tena?
Watu sio wanakimbia na pesa. Jambo cha kufanya tutafute sare mapema, mambo asije kama mengi.
Hapo umesema shoga yangu. Maana mambo ni kupendeza mapema, mwanamke kupendeza. Si unajua tena. Yaani nasema hivi, mmeo siku hiyo atakusahau.
Shoga yangu basi kwa nakaba.
Mwenzetu vipi?
Vipi? Naogopesha ama natisha? Ah, alafu sikia basi. So jua mimi mtu fulani hivi kama kapole, kama mtu kamongo nini.
Wewe tena bwana Misifa, kilichokufanya ukae hapo ni nini?
Ah. Sasa unajua tena ndege siku zote anatua kwenye mti upendao. Na mimi hapa nimeona kakivuli fulani hivi, chini hapa.
Baba, hapa sio guest na hatupokei wageni. Na kwanza pamekatazwa, unaweza kunyanyua vipokeo vyako ukaondoka. Sijui unanielewa?
Ah, sawa. Sawa, sikia basi mchumba, sawa. Usiwe kama pulupala. Ongea basi tamba kwanza.
Namba za nini?
Si namba ya simu. Utakuwa tu nakusalimia na nini. Alafu unajua kesho nataka ninunue godoro la Bluetooth. Kuita uje ulione.
Hebu ondoka, fataki mkubwa. Wewe unafikiri mimi sijielewi, ukaniona mtoto mdogo, si ndio?
Ah, sasa kama unaelewa sio vizuri.
Nya, toka hapa, muone kwanza.
Unajua mpaka nauonea huruma. Hivi mtaweza mziki wetu kweli? Maana sio pesa, si michambo. Na washakimbia na hela tayari. Hatari.
We acha, mpaka muda huu naona kama mazonge na mlivyokuwa na moto mpaka naona wivu.
Hehe, walete, shika hapo achia kule. Si ndo timu Kipini aka Sula Mauzo Shape Mali. Upo dada?
Unanishawishi shoga yangu. Kama nije kwenu hivi, naona hadi raha mwenzio.
Taratibu dada. Acha kuja kwa haraka. Kitulizi hapo hapo.
Jamani. Sawa bwana.
Bora nilivyokuona mwanamchochezi wewe.
Nimechochea nini tena jamani?
Ninachotaka kukwambia, sitaki umshauri mwanangu ujinga. Yaani wewe ndio unofanya mwanangu mimi anakuwa na mambo ya kipuzi.
Unajua mama, unapomsema mtu, mwambie kabisa na kosa lake. Sasa unaanza kunisema hapa hata sijui kosa langu. Unajua nitakosea heshima.
Wewe ndio unomshauri Sauda aweke hayo masherehe ambayo hayaeleweki. Kwa nini kama wewe rafiki mzuri usimshauri anunue hata kiwanja ajenge? Yaani sitaki wa ujinga.
Kumbe hivyo tu mama. Kwani wewe hujui wahenga usema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Wewe umeshindwa kumshauri anunue hicho kiwanja. Mimi nitaanzia wapi?
Sasa kama umeshindwa kumshauri ya mazuri, basi hata hayo mabaya usimshauri.
Hebu niache mama. Kaseme na mwanao, mimi nitakosea heshima.
Yaani sio kwamba nacheka. Ila unajua vitu vingine kwa kumtafutia wenyewe. Wewe kwenda kwenye wapi kwenye mtaa ndoa zinadumu.
Unajua nini kuhusu ndoa mdogo wangu? Yaani hapa mtaani wewe haujatulia. Yaani unachojua tu kazi kuzurura.
Mimi nazurura kwa manufaa. Na sio kama unafikiria. Sasa sio kijua, mimi ndo mkali wa hizi kazi za ombea hapa mtaani. Na usichokijua, najua ni mke wako alipo.